Vipi Tanzania, mambo vipi East Africa na Afrika kwa ujumla? Karibu. Hii ni Story and Rhymes season ya pili na hii ni episode ya kwanza kabisa ambayo iko blessed na moja kati ya vijana wa Kitanzania ambao wanafanya vizuri sana ama amekuwepo kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu sana. Anaitwa Tunda Man, unajua zile yule yule wa Naila na records kibao zilizowahi kufanya vizuri sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. And right now anafanya vizuri na record mpya, unajua zile inaitwa Tikinya. So tunayo mengi ya kuyafahamu kuhusu moja kati ya nyota mahiri wa muziki wa Bongo Flava, Tunda Man, my brother, karibu sana. Karibu kwenye Story and Rhymes, na bahati nzuri umekuwa ni mgeni wa kwanza kwenye season yetu mpya. Mambo yanasemaje?
Mungu asaidie.
Unazidi kunawiri kwenye industry ambayo watu ambao pengine ulianza nao baadhi yao kama kuna mfifio fulani unatokea. What the secret behind muonekano mzuri, kunawiri and stuff?
Ah, tujue sisi kama bidhaa tu. Ujue mwanamuziki kama bidhaa. Ujue kuna bidhaa ambazo tu way back tukutana nazo. Sasa hivi pia zipo. Kwa hiyo ni jinsi ya kujiweka tu. Ujue kuna wasanii ambao tulikuwa nao kipindi cha 2005, 2006. Ila hadi leo ukikutana naye hata anavyovaa tu unajua anavaa vile vile kama vile 2005, 2006. Kwa hiyo the way unavyo unatakiwa, kwa sababu kizazi tofauti. Unajua kizazi kile sisi tunaanza muziki ilikuwa ni kizazi ambacho sasa hivi watu wana mafamilia yao, watu wa madingi sasa hivi. Kwa hiyo bidi unaenda, ikifika muda una update muziki wako kwa namna moja au nyingine, na kwa sababu kuna kizazi kinakuja kingine, kama this time kunakuja kina kizazi cha mapiano, kuna kina Chino, si kina nani, kwa lazima utafute kitu ambacho kina link na kizazi cha sasa hivi, ili mtu uendelee kuupdate kuwepo. Kwa kuna wasanii ambao sisi tumeanza nao, lakini kitu kikubwa ni kwamba hawaamini watoto wadogo. Iko kitu kibaya sana, kwa sababu mimi ni mwandishi mzuri, nishawaandikia watu, nimeandikia kina Matonya Vaileti zile, nimeandikia magoma kibao ya watu tofauti tofauti, lakini at the end inafika muda kesho changu kina vitu vingi. Sasa hivi nawaza biashara zangu, nawaza sijui familia zinaendaje, na watoto wanaendaje shule, wanafanyaje. Siwezi kufikiria sawa na mtoto wa sasa hivi. Kwa muda mwingine namtaka mtoto wote aje studio, bwana njoo tunafanyaje, hebu create kitu. Sasa ka create kitu nikakipenda, nikasema okay, hiki mimi nachukua na naongezea tu vitu vidogo vidogo natoa. Kwa hiyo najikuta kiasi kunipo kwa sababu namwamini kwanza watoto. Kama Badman kanitungia Kontawa.
Kontawa, yeah.
Kwa hiyo najikuta tu kuna muda lazima uamini watoto ili maji uendelee kuwepo katika industry ya music.
Fanya poa sana. Before haujabaini hilo, haikuwahi kutokea ukaona time yangu imekata na labda nifanye tu vitu vingine, muziki niweke pembeni kabisa?
Hamna, sijawahi kufikiria hiyo kitu.
Really?
Yaani sijawahi kufikiria kwamba eti bwana muziki bwana sasa hivi niachana nao. Ndio maana ulipofika hapo nimeulizia swala la band.
Yeah, nimeona hiyo.
Yeah, kwa hiyo nilikuwa nataka niubadilishe tu muziki katika mfumo tofauti. Kwa sababu zamani ilikuwa muziki wa bendi watu walikuwa wanauangalia kwa hela nyingi sana. Lakini this time nimekuta mtu sehemu unaweza kushangaa bendi kubwa unaenda kiingilio kinywaji tu. Kwa hiyo unaona kabisa kama nini kimeongezeka au nini kimepungua. Lakini sasa hivi clubs zimekuwa chache kuliko, yani baa ziko nyingi. Sio umeelewa? Kwa hiyo hata mikoani wasanii sasa hivi wanapata sana tabu kwenye muziki, lakini mimi sijawahi kufikiria kuacha muziki kwa sababu najua muziki unanidai. Yaani muziki bado unanidai na mimi naudai muziki. Kwa hiyo ngoja nichukue hela zangu za muziki zote. Nikishazichukua ipo siku ndio sasa hivi nataka niandae madogo ambao nitakuwa nao, nataka niandae ni create band ambayo jina la band tayari ninalo. Nimefurahi leo nimekuja hapa nimekuta vitu vingi ambavyo vime inspire Kuhusu muziki.
Vinahusu muziki. Oh, yeah.
Kwa hiyo na mpango huo, nafungua band na plan ya kuchukua madogo wanne. Wanaume watatu, mwanamke mmoja. Yes.
Okay. Na itakuwa ni aina gani ya bendi? Ni focus ni kwenye aina gani ya muziki? Ni ule ambao unasema umekosa thamani?
No, sifanyi bendi kabisa band. Nafanya Bongo Flava lakini kwenye term of band kwa sababu nimegundua kuna watu wanachukua Bongo Flava wanafanya kwenye band lakini kwenye sehemu, kwenye matamasha makubwa. Lakini mimi sasa hivi niko nataka kuanzia mwakani ukiniita kwenye show yako iwe Dar iwe mkoani iwe nchi za nje iwe sehemu zozote, lazima nihakikishe ninakuwa na wapigaji wangu, yaani wananisetia pale band, naimba na kila nyimbo ambayo ushawahi kuisikia kuanzia nipe ripoti sijui Maneila sijui manini, utasikia sasa kwenye mfumo wa band. Yeah, kwa hiyo utaenjoy vitu vingi, kwa hiyo unaenjoy muziki mzuri Afu una enjoy vocal kila mtu mmoja. Sababu watu wengi wanaenda kwenye show lakini hawaenjoy muziki mzuri kwa sababu muziki ambao wanausikia kwenye CD na muziki huo ambao wanausikia kwenye stage. Kwa tofauti, mikono juu nyingi.
Mikono juu nyingi. Oh, yeah.
Kwa hiyo unakuta hapati kitu kingine. Kwa hiyo point kubwa. Alafu pia ule muziki una rika. Huwezi kukuta mtu mshua kabisa akaenda kwenye ukamwambia mikono juu akarusha mikono juu.
Yeah, sure.
Lakini kuna mshua kwenye show zangu akitaka akija kwenye show zangu ana enjoy muziki, anapigiwa hadi ngoma ya zamani yale. Si unajua na nafanya muziki ambao mtu akija kwenye show yangu ana enjoy muziki yote ambao kashawahi kuisikia kwa ubora ambao mimi nautaka.
Okay.
Yes.
Very nice. Hongera sana.
Thanks.
Moja ya vitu ambavyo huwafanya watu kuwa na maswali kuhusu wewe kiasi ni namna ambavyo umeonyesha wazi ushabiki wako wa mpira. Of course tunafahamu wewe ni mchezaji mzuri sana wa mpira. Utanijuza pia kuhusiana na kwa nini wewe upande uliusaliti. Unawezaje ku maintain kubaki kuwa msanii ambaye analishikilia kundi lile lile la mashabiki zake licha ya kuwa umeonyesha kwamba uko kwenye timu fulani na unaipambania kwa kiasi ambacho huonyeshi kuhofia pengine unaweza kupunguza idadi ya mashabiki kwenye eneo lako la muziki?
Yaani unajua mimi naitwa I'm the captain of Bongo Flava. Yaani hilo swala utajiuliza kwa nini mimi captain, kwa nini mimi captain? Mimi ndo msanii wa kwanza kuleta kwaito hapa.
Okay.
Watu wanaogopa kweli kwa kwaito. Nikafanya stare gharama kwaito. Tukasikia ngoma kibao za kwanza tuna kulaga sio nini. Tukasikia baada ya kutoka. Wakati natoa ngoma mimi ndo mtu wa kwanza kuimbia Tanzania, msanii wa Tanzania. Kwa sababu nikisema msanii wa kwanza Afrika sio kweli, kwa sababu kuna ngoma za kina Pepe Kalle waliimbia. Kwanza ile ngoma ya Pepe Kalle ile Yanga Afrika Yanga moto, ile. Nikasema kwa nini Pepe Kalle haogopi? Kwa sababu sio Mtanzania. Nikasema lo, muziki yani mpira mimi nimecheza, mpira sio uadui wala mpira sio vita. Mpira ni burudani tu. Kwa hiyo eti haiwezekani kwamba mimi kaa Yanga au mimi nikaa Simba au kawa Yanga. Eti mimi na yeye tusiongee eti kwa sababu timu Yanga. No. Sasa, ndio lazima mimi ni timu tofauti na timu tofauti. Kwa hiyo nikaona mimi nime express tu mapenzi yangu kwenye muziki wangu. Kwa hiyo ile nyimbo umeimbiwa watu wa Simba, wewe mtu wa Yanga kama hutaki basi achana nayo. Alafu kuna msanii mwingine na imani atakuja kutokea ambaye anapenda Yanga, ataimbia Yanga.
Atapiga stories za Yanga.
Kwa mimi wakati naimbia ile nilipata makomenti mengi mabaya mabaya. Lakini mwisho wa siku nakuta kila mtu anaimba. Yaani so kila mtu. Kila msanii mkubwa mdogo anaimba. Huyu anaimbia timu yake, huyu anaimbia timu yake, huyu timu yake. Kama si unaona kitu ambacho nilifocus kuwepo. Kwa sababu yote imbia Yanga, yote imbia Simba. Kwa sababu tukikutana wote kwenye show moja mfano, basi mimi naimbia watu wangu na wewe unaimbia watu wako. Kwa mimi najua kwanza watu wanaenjoy. Mimi nataka kwenye show zangu hadi leo hii. Hata kina mikoani. Sio watu wa Yanga ndo
Unawahudumia.
Au yaani kama nawakataa au watu na bana mashabiki wengi ndio wanaimbiwa siku ya leo. Simba na Yanga bora wale unasikiza Yanga na kwa watu wa Yanga kwa muda huo wataenjoy na watu wa Simba kwa muda huo wataenjoy kwa muda ambao mimi niko kwenye stage. Sibagui Simba au Yanga, lakini kutokana na kundi gani lingi wataenjoy kwa muda huo. Lakini ikifika at the end niko pembeni yangu mimi natungia Simba kwa sababu naipenda Simba. Afu kitu ambacho sitoacha kuzungumzia Simba. Simba imeniconnect na Mo Dewji.
Yeah, nilitaka kuuliza kuhusiana na hilo kwa sababu amekuwa ni mmoja ya watu wako wa karibu sana na hata profile picture yako on Instagram inaonyesha sura yake. Of course kipindi cha nyuma yalizuka maneno mengi kama unajiconnect, unajipendekeza au vipi au vipi. Tufahamishe kwa tusiojua kuhusu connection yako na Mo Dewji na ule ukaribu kushamiri like every single day.
Yeah, yaani mimi na Mo Dewji mimi nilikuwa na ndoto. Ah, mtu kama Mo Dewji ujue. Mimi unajua mtu nimekuja Manzese ujue. Yaani mimi ujue washikaji wangu wengi. Yaani ni washikaji ambao tumesoma Makurumla, Karume, shule ya msingi sijui simu gani, yaani machakalamu tumekuwa wengi. Sasa nilianza kuimbia Simba. Unapigiwa simu na Mo Dewji, hivi, mimi naitwa Mo Dewji bwana. Vipi bwana, uko poa? Niko poa bwana. Ah, njoo ghorofa 20 hapa. Tuje tupige story.
Kwa hiyo tunakuja kama hivi mimi nilivyokaa na wewe hapa, yeye mimi ndo ninavyokaa na Mo Dewji. Alafu tunakunywa kahawa nini, tunapiga story tofauti, tunazungumzia Simba yetu, tunazungumzia. Kwa hiyo nimejikuta tu automatically amekuwa mshikaji wangu. Alafu tumeendana yani. Kuna vitu fulani mimi yani sijawahi kumuomba hela Mo Dewji. Kwa maana na shida milioni 50 hapa naomba. Sijawahi. Na najua yale hata nikiomba ananipa. Lakini mimi niko yaani, tunapiga story zingine kabisa. Tofauti na appreciate, labda tafuta una biashara gani? Fanya biashara hii, fanya biashara hii, mimi nitakusupport kwenye hiki, nitakusupport kwenye hiki, kwenye biashara bora. Hiyo ndio maana unamkuta yule pale ana chawa yule. Kwa sababu yule sio msifia upate hela.
Wanakuita wewe chawa wake, unawatafsiri vipi ama jibu lako ni nini kwao?
Mimi mwenyewe anaambia mimi ndugu yake. Wewe ndugu yangu. Yaani yule mimi nasubiri tu usiku nimwambie aniunganishe kwenye group la familia. Kwa sababu anasema tu familia yake. Mimi point kubwa ile, yaani ndio maana unakuta machawa wengi sio rafiki yao Mo Dewji. Kwa sababu kuna watu wanataka umsifie tu mtu upate kimo 200, 300. Lakini Mo Dewji yuko hivyo. Nenda na kitu ambacho kitakusaidia wewe maishani mwako wote. Yeye anataka kuona anakusaidia, sio umsifie tu upate. Mimi ananiambia kazi nataka nikusaidie bwana. Utoke kwenye uwe mtu fulani hivi yani tofauti. Kwa hiyo hata nikikaa naamua kupiga naye tu sina story. Kuna vitu vina Ananiongeza katika Ni mtu ambaye nikimtumia message ananijibu.
Vinaongezeka.
Vipi fresh, fresh bwana. Fresh hapo, niko Spain kidogo. Kuja naona, basi kuja kustua. Hizo, yani mimi kwanza vitu I'm happy.
Unakumbuka siku ya kwanza unaongea naye ama mna mawasiliano yako ya wewe na yeye ya kwanza yalitokana na nini na ilikuwaje? Mlizungumza nini pia?
Mawasiliano yangu ya kwanza alinipigia tuonane. Tutengeneze nyimbo ya Simba. Ilikuwa ni swala la Simba tu. Ni swala la Simba. Na kuna nyimbo moja nafikiri tulitoaga nyimbo ya kwanza kabisa ipo katika akaunti ya Simba. Walinipigia kina Magoli kina, lakini ile nyimbo alo create ni Mo Dewji. Alikuwa anatumia mpaka voice yani maana nakuomba, nakuomba, utujalie taifa kubwa. Maana hiyo ndio ile chorus hiyo. Kwa mimi nachukua kile kipande na kiimba mimi na kwenye chorus. Hapo kwenye verse toa neno hili, weka neno hili. Bwana huyo ni tajiri yule unapiga na story anakupa madili haya. Kwa muda mwingine yani nakuwa kama siamini hivi kama Mwenyezi Mungu yupo.
Yeah, man.
Hilo kwa hiyo tulijua swala la Simba, lakini baadaye ndo akaambia kama una yani kuna kitu chochote ambacho wewe unahisi nataka nikipost. Tumie na nitapost. Na kuna vitu vingine simtumii na post. Kama nyimbo yangu mimi nakupenda ndio maana nang'ang'ania. Alijirekodi mwenyewe. Na akaipost kwenye account yake. Unajua mimi ile nyimbo katika nyimbo ambazo zimenisumbua. Ile nyimbo imenisumbua sana.
Kwa nini?
Ile nyimbo nilimtumia Pablo nyimbo mbili. Pablo nilimtumia nyimbo mbili. Nilimtumia nyimbo fulani hivi na hiyo True Love. Kumtumia True Love ni tukaenda kushoot, akasema bwana tukachagua True Love tukashoot. Akasema bwana tupate kama mandhari ya kijijini kijijini hivi nini nini. Tukaenda kushoot Morogoro. Tukatoka hapa tukamchukua yeye kwenye gari tukajaza mafuta nini nini Morogoro. Tukafika Morogoro tukashoot tukashoot kama 2 days. Tukashoot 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 tukamaliza. Tukarudi. Kurudi akanitumia kipande. Bwana, kani video unatoa lini? Kama Jumatatu video unaachia lini? Aba video mimi naachia wiki hii Jumatano Alhamisi. Basi kama unaachia Alhamisi na kutumia kipande cha teaser hapo. Ukiposti afu baadaye uje kuchukua project nzima. Akaja kipande nikakiposti. We nilivyokiposti watu wanajua, watu wakipokea.
Moto.
Oh, imefika nilikiposti kama Jumanne, kimeshinda Jumatano, Alhamisi na video itakayo itoke. Jumatano usiku. Pablo ananiambia video imefutika. Ibidi nikimbie katika Instagram yangu nikakitoa kile kipande.
Oh yeah.
Sababu
Ili kuondoa matarajio kwa watu kwa wakati huo.
Kwa sababu niliandika mimi Alhamisi nini na cha mkwaju. Kwa hiyo nikaona hapo ili maswali yasiwe mengi, kile kipande nifanye.
Ukatoa.
Nikakifuta.
Kwa bwana mimi nimekifuta, lakini kumbe kile kipande watu kibao wanacho.
Wameshachukua tayari. Yeah.
Kwa kile kipande kinatembea. Bana kama bro tunafanya hivyo, sababu sikia tushoot video nyingine tena. Sasa tusende Morogoro, twende Kigamboni, kuna mazingira mimi nimeyaona hivi. Yapo kama Morogoro.
Tukaue huko.
Tukaue. Tena tukaua tena. Kuua tena sasa hivi sijaweka teaser kama jamani siku fulani ngoma linatoka.
Dude linakuwa hewani, yeah.
Ah, bana we. Akaniambia bwana saa 1 njoo uchukue video, uiupload, kesho itoke. Anipigia mwenyewe simu. Bwana kesho njoo uchukue project yako, njoo saa 1 usiku nitakuwa niko nyumbani, njoo. Bwana mimi ikafika saa 1, mimi saa 1 tu nikakuta niko kwake Kigamboni. Fika Kigamboni nakuta kwanza watu wamejaa hivi. Akasema kuna kitu gani mbona kama kuna majonzi majonzi hapa. Oya. Tumeingia huko ndani. Tumekuta yani kuna watu kuna nyumba kama hivi. Kuna tofali za kule juu zile. Wamekazitoa tofali, mtu kaingia ndani kwenye chumba hiki, kachukua kompyuta za Pablo zote.
Oya.
Chumba cha pili leo, yani watu kama wanne hivyo wameibiwa.
Kwa mzigo tena umepigwa tena.
Kwa mzigo tena haupo kwa wengine. Nikamwambia Pablo sasa hivi tukisema tunatoa hii video. Au mimi na wewe, mara kwanza video imefutika, mara pili umeibiwa.
Umeibiwa.
Mara tatu ile itakuja kumtoa mtu roho. Sasa kilichonichanganya kingine, natoka kule narudi nyumbani. Nafika tu nyumbani naingia tu ndani kama sekunde 2. Nagusa simu yangu nagusa hivi. Naona Mungu ajibu mimi nakupenda.
Mzigo umeenda afu una majanga kinoma huku nyuma.
Oya, nikamwambia Pablo sija kwambia sasa hivi mzigo wao achana nao. Nikamshtua Musa Traveler.
Okay.
Nikamshtua Musa bana kiasi fulani nikampa hela, ndio tukashoot ile video ndio ikatoka na Musa. Na audio pia, so ile audio pia ilizingua.
Ibidi urudie.
Ilirudia tena, yani ile audio iliyoshoot kule ni audio nyingine. Sababu nimeenda kwa Zest, Zest kahamishwa kutoka Tabata kahamia kwao, si kwa Gongo la Mboto, si wapi. Tukaenda Gongo la Mboto kule kukuta ile data ana. Akaanza kutengeneza tena, anatengeneza ile nyimbo ile True Love nini ile sound card hamna. Yaani kutengeneza nyimbo kama vile sound card hana. Ile nyimbo katika nyimbo zilizotoa jasho.
Kisanga, for sure man, for sure man.
Ile pale. Kwa hiyo imenisumbua kinoma.
Na bahati nzuri ni moja kati ya ngoma ambazo ilienda sana pia.
Sana, ilienda sana, ilienda sana. Hadi leo simu ya Mo ikiita na nyimbo hiyo.
Very nice man. Yeah, ah?
Yani kitu kikubwa sana. Tuko karibu na Mo akipigiwa simu. Nasikia ding.
Yeah.
Yani
Umewahi kuumia kutokana na comments zinazokuita wewe ni chawa wa Mo Dewji?
Mimi bongo shazoea.
Okay.
Na bongo nimewazoea, ujue kuna siku moja nimejifunza kitu kikubwa sana. Kwa siku moja na Roma. Tuko sehemu tumekaa hivi. Roma akaposti kwamba bwana kesho mimi naacha goma langu jipya.
Yeah.
Comment ya kwanza pale kwenye ile post.
Yeah.
Kwamba hilo goma itakuwa baya. Akaniambia, sasa mwanangu, eti mwanangu huyu mtu ngoma atasikiliza. Ngoma atajui na mazi gani.
Hajui,
Lakini katika ngoma yenyewe itakuwa baya tu.
Yeah.
Kama mbona watu wao wapo.
Turudi nyuma kidogo, Tunda. Mimi ni kuweke wazi kwamba ni moja ya watu ambao nimefuatilia muziki wako kwa muda mrefu sana. Na bahati nzuri nilihudhuria pia baadhi ya matamasha ambayo ulikuwa ukitokea ya ndani na nje ya Dar es Salaam pia. Unajua zile. Hongera sana. Moja ya record zako zilizowahi kufanya vizuri sana ni pamoja na Neila, ambayo nafikiri wengi ambao tulikuwa hatukufahamu kabisa tulikujua zaidi pale, unajua zile. Kwa kiasi kikubwa sana. Na ulishamiri kwa wakati ambao pia kuna msanii mwingine alikuwa akishamiri sana kwenye industry kwa maana ya Chidi Benz. Alikutangulia kidogo na tayari alikuwa na fan base kubwa vile vile. Tufahamishe kidogo wakati huu wa Neila, connection yako na Chidi vile vile, hatimaye ku release one of the best song ambayo inafanya vizuri mpaka hii leo. Ilikuwaje kwaje?
Yeah, nakumbuka mimi wakati nafanya Neila.
Yeah.
Mimi jue nilikuwa naandika tu. Ile albamu ya Matonya ile ya Violet karibia asilimia 85 au 90.
Yeah.
Ni mimi nimeandika mimi.
Okay.
Kwa hiyo baadaye ikaja kuwa ikatokea misunderstanding mimi na Matonya. Yaani ikawa tena mtu Mara alikuwa mshikaji wangu, ni muda wote niko nyumbani anakuja, tunapiga story, tunafanya hivi. Lakini baadaye tu, baada ya event yetu kuwa kubwa zaidi, ikawa mguu akakata. Na kuna siku Na kuna siku nimeshaisema kuisemaga.
Oh, okay.
Na kuna siku tuendaga Kenya, akanisahau yani. Unajua akanisahau Kenya afu mimi sijui chochote. Tuendaga Kenya, ikafika muda wa show, tukawa tunaenda kwenye show wote, kwa sababu nilikuwa nafanya backup. Sababu sisi ngoma nyingi wanazijua, kwa nafanya backup. Tunaenda kwenye show, tukafika pale ukumbini, watu walijaa wengi sana. Tukafika ukumbini pale, Matonya akachukuliwa na mabausa akaingizwa ndani. Mimi niko pale pale nje. Nikaenda pale nje nikamwambia mimi nimekuja na Matonya lakini kaniacha hapa nje. Msitueni tuombe Tunda yuko nje, nje nje. Bausa tena anakusukuma, akasema wewe sogea kule bwana. Matonya hawezi kuja na mtu. Kwa nje Matonya. Basi mimi nikasema ngoja kwa sababu tulikuja na taxi. Kwa sababu basi ngoja nisogee kwenye ile taxi ambayo inamsubiri Matonya akimaliza kufanyaje? Perform au arudi. Nikasema basi ngoja nikae.
Atanikuta hapa.
Atanikuta akimaliza shughuli yake ndani. Au akikaa tu ndani.
Atakumbuka.
Sababu unajua mtu akikaa ndani, kwa siku Matunda yupo. Unajua je? Nikaa pale. Kaa sana yani. Mpaka sio naisikia kuna mtu anaperform kule ndani, naisikia mtu anaimba yani. Kwa hiyo nikavumilia tu, nikakaa kwa sababu ukimaliza show atakuja tuchimbe. Basi kwa mshikaji mmoja akawa amekuja aitwa Saddam, wa kule kule. Siwezi kumsahau kwa sababu jamaa tulivyofika, yani alivyokuja pale ile gari alikuja nalo yeye Saddam. Ilibidi ile gari yule mtu alokaa paki pale kapaki vibaya. Lakini sababu si ndio gari ambalo limeita msanii, kwa hawezi kutolewa pale, nimekaa nasubiri msanii. Kwa hiyo akapaki kwa nyuma yake. Sasa akanikuta pale, vipi wewe, wewe, fresh wewe. Kani salimia nini? Vipi wako nje? Wengine na mimi nimekuja na Matonya, lakini Matonya kaingia akaniacha. Atwende basi mimi nakulipia kwa sababu shilingi 100, shilingi ngapi ya Kenya?
Ya Kenya.
Nakulipia wenzetu kwamba mimi siwezi kuingia ndani kwa sababu ndani watu wengi. Sasa nikaingia ndani nikachanganyana na Tukapishana.
Yeah, sure. Tukapotezana kabisa.
Kama mimi sina simu. Sababu sina namba za kule ni tofauti. Namba ya Matonya ya kule usijui. Kwa hiyo hapa tutakuwa yani mimi yani cha msingi hapa ni target hili hili. Basi bwana. Ya, basi kama wewe uingie basi ngoja nikupe company tuketi tupige story. Basi nikakaa na ule mchizi wa Saddam. Nikakaa kibonge bonge fulani. Nikakaa naye pale chini pale. Kama Mwarabu Mwarabu hivi. Tukaanza kupiga piga story yani. Piga story nini nini. Baba mimi ndo nikamhadisia sasa matukio yangu baba. Sasa mtumikia Matonya, watu magoma hayo mimi mimi sina nini na magoma yangu kibao. Kwa jamani napenda sana muziki huyu jamaa. Nimegundua jamaa anapenda muziki. Kwa hiyo nikaanza kumwimbia pale nje. Jamaa sema mbona mbaya sana. Unajua zile? Basi baadaye Matonya ametoka kule kwenye show, show ishaisha. Sasa Matonya anatoka huyo. Nikasema basi poa, hamna noma. Jamaa akachukua namba yangu ya Bongo. Unaona? Akachukua namba yangu ya Bongo, baadaye tutawasiliana. Kwa mimi ukifika Bongo namba sitakuwa inapatikana, nitakuwa nakugusa. Fresh fresh. Nimesogea kwenye gari. Nafikiri ndio Matonya nilimuona. Matonya wangu gusa mzunguko kibao. Akiwa kwenye gari ndoki.
Akakuacha tena.
Kaniacha tena pale nje. Sasa pale mimi na mshikaji wangu pale. Bwana, mshikaji wangu si huyu.
So case,
Bwana Saddam sikia nikamwambia bwana jamaa Matonya akaniacha. Akasema basi poa, ngoja kupeleke. Kaje nimefikia hoteli gani? Hoteli nimefikia mimi sijui. Ila isho kaandaa chifu, Chifu Kiumbe. Watu ndio kwa chifu. Ndio kwa Chifu Kiumbe. Kwa Chifu Kiumbe nini kwa Matonya pale hawapo. Sio usiku ule, mshow saa 9 ngapi? Tukabaki nje. Jamaa sema tu ndio bwana. Au basi mimi nikuchukua pesa ukapumzike. Sasa mimi Mombasa kule. Mambo Mombasa kuna uchukue pesa wapi?
Okay.
Mimi baba baba Usintanie sasa kokote.
Usintanie.
Kwa hiyo nikaa pale nasubiria. Kwa Matonya akawa amerudi. Ameenda hotelini amelala.
Kasahau kabisa yani.
Mimi nilikuwa kwa chief pale mpaka ifika asubuhi. Jamani kuna jamaa kalala kwenye gari. Nakoroma nikachoka kisha mchizi. Kwa muona mchizi. Kwa sasa Matonya kaamka asubuhi kachukua bagi lake kaenda airport, Kwa ndege karudi.
Hajui chochote kuhusu wewe.
Yaani hataki kujua, sijui kama nitafuta, kutoka nitafuta, lakini simu yangu kwa sababu sina simu. Kwa sasa sijajua kama nitafuta ama hakunitafuta. Basi pale kila chifu alivyoamka sasa asubuhi. Sasa sio nyumba za watu, unajua saa mbili mbili tunaamka kufagia. Mimi ndo nikaenda nikagonga pale. Nikamuulizia chifu. Nikakutana na chifu. Bana, mimi nimekuja na Matonya jana. Ila Matonya jana kutana kwenye show hivi na hivi na hivi, nikamwelezea, akasema oh da. Kashaondoka. Akasema da, sasa mimi nafanyaje? Basi kuna gari la mchana hapa, nikukatie tiketi urudi. Kama utakomfanya jambo la maana sasa. Akaenda akanikatia tiketi, akanipa sio shilingi ngapi? Sio shilingi 10,000 ya Kenya, ikawa 200,000. Akamwelekeza Sadama nipeleke mzima mabasi, sijui nipande basi, sijui nini, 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 na ile hoteli ile tulikuwa tumeona jana, chifu akawaelekeza kwa jana alifikia sehemu fulani, akampeleka akachukua begi lake, sababu gari moja la mchana anafika kule usiku. Bora achukue hilo. Basi mimi nikatoka pale, nikachukua begi langu, nikaingia kwenye basi mjini. Nimefika mjini nikasema hizi dharau zimezidi. Sasa nita mkwaju wangu. Kwa hiyo nikana mkwaju wangu nilifanya kwa Maneke, kwa sababu Maneke yuko Baucha pale, Baucha Records. Kwa hiyo ngoma imeanza kufanyika Baucha Records. Kutoka Baucha Records, Matonya kule nani Maneke akanunua vifaa na mama yake. Kwa akahamishia Magomeni Kagera, Magomeni Mwembe Chai. Kwao. Akakuwa chumba chake. Yaani kina godoro, kina nini, kakeka monitor, kaka nini, ghetto. Ile project yangu kawa nayo. Yeye sasa Chidi Benz, yeye verse aliingizia kule kwa Baucha. Na alivyoingiza verse, Chidi Benz alikuwa anakuja pale kwenye timu yetu ya Friends Ranger. Alikuwa anakuja sana na Professor J kipindi kile. Na ile nyimbo mtu wa kwanza kumtarget alikuwa ni Professor J. Bwana nikamwambia Mzozo, Mzozo ndio kocha yetu. Kama unajuana na Professor J rafiki yako, kuna verse yangu hapa akiniingizia yule mimi nishahiti.
Mambo yamekwisha.
Basi ngoja tusikilize. Sasa kuna siku ndio Professor J alikuja pale akabaa, tuna njoo. Hebu muimbie, tunajua zamani mnaimbiana. Akamwimbia, akamwimbia, akamwimbia. Professor akasema, unajua huyu akasema ndo gani huyu ni almasi sio kwa mchangani sio kitu kama hicho. Kama anajua sana huyu. Hii imesharekodi, kama imesharekodi. Mtu tusikize kwenye gari, labda anatembea na CD hapa. Kana kwa CD akatoka kwenye gari yake CD. He! Kusikiza bwana, wewe jamani, Mungu wangu. Akasema hii inaondoka hii. Tufanyaje? Sasa sisi unajua kuna mawili. Mimi nikiingiza verse humu kwenye nyimbo yako kuna mawili. Naweza kukuta nyimbo isihiti kwa sababu umefanya mtu mkubwa sana. Ila huyu Chidi Benz huyu anakomba kama mbili hapo watu sio kumuelewa. Bora gusa naye huyo. Mimi kitu namwambia kila kitu, na mimi namgharimikia kila kitu. Kwa Chidi Benz ndo nani Professor J ndo akaniconnect na
Yeah, akapiga mpira kwa Chidi Benz.
Kwa Chidi Benz akaja studio tukarekodi. Hiyo kwenye ile verse ile Chidi Benz anaingiza ile verse hadi namuogopa.